Popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumatatu yako imekuendea vema. Hujambo na karibu. Unatazama taarifa zetu za Upeo wa TV47. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Tuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza ni vidokezo.
Justice for Julie! Justice for Julie! Justice for Julie! Justice for Julie!
Maandamano yashuhudiwa mjini Nanyuki kulalamikia kifo cha Julia Wangui anayedaiwa kufariki baada ya kukamatwa na polisi.
Nataka niambiwe Julie aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me.
IPOA yakanusha madai kwamba imemuondolea naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat lawama katika kesi ya mauaji ya Albert Ojwang. Na kesi yawasilishwa mahakamani kumtaka inspekta wa polisi kueleza aliko naibu kamishna wa Wajir Hussein Mohamed Abdirahman. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Mtazamaji, unatagusana nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya na kwenye mtandao wa X utatupata at TV47KE. Tunaanza na taarifa ya mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA ambayo imekanusha madai ya kuwa imemuondolea lawama naibu inspekta jenerali Eliud Lagat katika uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo cha mwalimu Albert Ojwang. Haya yanajiri huku ripoti zinazodai kuwa Lagat anatarajiwa kurejea kazini licha ya uchunguzi unaoendelea dhidi yake. Mwenyekiti wa IPOA Ahmed Issack Hassan amesema uchunguzi bado unaendelea na hakuna afisa yeyote akiwemo DIG Lagat aliyeondolewa lawama. Sheila Chelangat na uketo wa taarifa hiyo.
Uchunguzi unaoendelezwa na mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi kuhusu kifo cha Albert Ojwang akiwa mikononi mwa polisi umekuwa ukiendelea kwa takriban mwezi mmoja. Na hadi sasa maafisa 6 wa polisi wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya Ojwang, akiwemo OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam na Constable James Mukhwana. Kifo cha Albert pia kilisababisha shinikizo kubwa na wito wa kujiuzulu kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, ambaye ndiye afisa mkuu aliyewasilisha malalamishi yaliyosababisha kukamatwa kwa Ojwang. Hata hivyo, kumekuwa na ripoti kuwa Lagat anatarajiwa kurejea kazini baada ya uchunguzi kudaiwa kutompata na hatia ya moja kwa moja katika kifo cha Ojwang baada yake kujiondoa kazini kupisha uchunguzi. Ni ripoti ambazo IPOA imekanusha vikali. Katika taarifa yake hii leo, mwenyekiti Ahmed Issack Hassan amesisitiza kuwa uchunguzi bado unaendelea na hakuna afisa yeyote akiwemo Lagat aliyeondolewa lawama na mamlaka hiyo. Hivyo basi akitaja kuwa ripoti hizi kuhusu Lagat kuondolewa lawama ni za kupotosha. Kadhalika, Issack Hassan ameongeza kuwa endapo uchunguzi utamkuta Lagat na hatia, IPOA itatoa mapendekezo stahiki ili awajibishwe. Hata hivyo, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat atasalia kazini angalau kwa sasa. Hii inafuatia uamuzi wa Jaji Chacha Mwita aliyekataa kutoa amri za muda ambazo zingemzuia Lagat kutekeleza majukumu yake chini ya sheria ya huduma ya polisi ya kitaifa. Ombi hili liliwasilishwa na Eliud Karanja Matindi aliyedai kuwa Lagat hapaswi kuendelea na wadhifa wake. Jaji Mwita alikataa kutoa amri za muda, badala yake akielekeza kuwa ombi hili litatajwa tena tarehe 23 Julai kwa maelekezo zaidi. Kwa sasa uchunguzi kuhusu kifo cha Albert Ojwang bado unaendelea, huku taifa likifuatilia kwa karibu ikiwa haki itatendeka. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nizidi kukutaarifu na nikujuze tu kwamba Mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi na wala sio Roda Nyamai kama nilivyotaja awali. Mawakili wa Hussein Abdirahman Mohamed wamewasilisha kesi mahakamani wakiitaka serikali kuelezea aliko kufuatia kutoweka kwake kwa njia tatanishi. Hussein ambaye ni naibu kamishna wa Wajir alitoweka tarehe 8 mwezi Julai na meneja wa kituo cha Huduma Center cha Wajir anadaiwa kwamba mara ya mwisho alionekana katika hafla iliyoongozwa na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku. Wakili Danstan Omari ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na kutoweka kwake, akiwataka mkuu wa sheria, Inspector Jenerali wa polisi na mkuu wa mashtaka ya umma kueleza aliko Hussein.
Hussein is not an ordinary citizen like us. He's a county deputy county commissioner who is also assigned to the duty of the manager of Huduma in Wajir. It's so sad to hear somebody of that stature who has disappeared and as the state is silent and not saying anything about him. We feel ourselves are not secure.
This matter has raised a lot of security concerns in the whole of Wajir County. If security in Wajir, which borders the porous border of Somalia, is compromised, which public servant will ever go there?
Na hayo yakijiri, vikao vya kesi ya kutoweka kwa Brian Odhiambo vimeendelea hii leo, huku mashahidi watano ambao ni maafisa wa KWS wakijipata kwenye njia panda wakati wa kujibu maswali kutokana na ushahidi wao. Mike Chalo anaarifu kutoka Nakuru.
Party, all our interested parties.
Ni takriban siku 177 tangu mvuvi Brian Odhiambo kutoweka baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa KWS kwenye mbuga ya kitaifa ya Nakuru.
The courts that we feel.
Vikao vya kusikilizwa kwa kesi hiyo vikiendelea hii leo mbele ya hakimu mkuu Kipkurui Kibelion baada ya familia na majirani kutoa ushahidi wao mwezi Mei.
Ulishuhudia tukio la kumkamata?
Niliona.
Ulikuwa wapi wakati huo? Ndani ya gari ama nje?
Sasa hiyo nilikuwa kwa gari.
Ulikuwa kwa gari ndani.
Yes.
Mashahidi ambao walijumuisha maafisa wa KWS waliodaiwa kumkamata wakikana kumjua wala kukutana na mtu yeyote kwa jina Brian Odhiambo wala kuwahi kumuona mtu yeyote na sura kama iliyo kwenye picha hii aliyoibeba mamake Brian Odhiambo, ambaye matumaini ya kumuona mwanaye bado yapo hai.
Sudi ako na mshukiwa ambaye amefungwa kamba, hamjui ni nani, hamjui anaenda wapi,
Yes. Tunajua alipatikana kwa park.
alikuwa anapelekwa wapi, mlimwacha Sudi ampeleke wapi?
Ile Senior Sergeant Wachira aliambia Sudi alikuwa aende akae na yeye kwa gate mahali kuna security ya watu wengine.
Aidha, kwa wakati mmoja ushahidi wa maafisa hao wa KWS ukionekana kukinzana na kugongana, kila mmoja akitoa taarifa tofauti, licha ya mtu aliyemweleza katika ushahidi wao kufanana na ushahidi wa awali uliotolewa na familia ya Brian Odhiambo mapema mwezi Mei.
Kutoka pale na hadi ambapo Sudi alikuwa mpeleke mshukiwa pale kwa station yenu ni umbali upi?
Yeah. Umbali ya almost 3 kilometers huko na mbali.
3 kilometers. Aliyekuwa hapa awali alielezea mahakama ni umbali mfupi sana. Wewe na yeye mna kinzana kidogo?
Acha tuseme
Eh?
ni ka distance.
Vikao vya kesi hii vitaendelea tena Jumatatu wiki ijayo, mashahidi wengine 6 wakitarajiwa kutoa ushahidi wao.
Just wanted a production order.
Mike Chelu, TV47.
Mtazamaji, mwanamume mmoja anadaiwa kumuua mpenzi wake mwenye umri wa miaka 17 usiku wa kuamkia leo eneo la Mahiakalo, Lurambi, kaunti ya Kakamega, kabla ya kutorokea nchini Uganda ambako pia inadaiwa alijitoa uhai. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Violet Auma, ni kwamba tukio hili limezua hofu miongoni mwa wakazi, huku wito ukitolewa kwa wamiliki wa nyumba kuhakikisha wanachukua stakabadhi sahihi za wapangaji wao.
Wakazi wa Mayakalo, Lurambi, kaunti ya Kakamega wameshtushwa na tukio la mwanamume anayedaiwa kumuua mpenziwe wa miaka 17 na kisha kutoroka. Kwa mujibu wa polisi na wamiliki wa nyumba hiyo, mwili wa msichana huyo uligunduliwa ndani ya chumba walichopanga saa chache baada ya kuhamia hapo, na inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa raia wa Uganda.
Jana kitu kama saa 2 usiku kuna kijana mwenye ambaye alikuja kuulizia nyumba, kijana mfupi hivi. Na vile alikuja kuulizia nyumba, mimi nikamwambia room iko. Akaenda, vile alirudi na pesa 2500 akanipatia, mimi nikakuja nikamfungulia nyumba.
Inaarifiwa kuwa mama wa marehemu alipokea taarifa kuwa mshukiwa alijiua akiwa nchini Uganda, hali iliyomlazimu kuwasiliana na jamaa zake ambao walimthibitishia kifo cha binti yake.
Sasa saa hizi mchana hivi ndio nikaona vijana kama watano wamekuja hapa wakasema wametumwa kutoka huko Uganda. Kijana mwenye nilimpangishia nyumba ameenda mpaka Uganda na amejua huko. Sasa mamake msichana ndio mwenye amefanya nini? Ameambia hao vijana wakuja waangalie msichana wake yuko safe. Na vile wamekuja wakafungua mlango wakapata msichana ameshafanya nini? Ameshauliwa.
Fabian Machinji, mmiliki wa nyumba hiyo, alithibitisha kuwa wapangaji hao hawakuwa wametoa stakabadhi zao.
Ndio nikamwambia sasa asubuhi nitakuja kuchukua kitambulisho yako. Sisi kwanza hatukuona huyu msichana, tumemuona sasa saa hii.
Tumerendisha mwanaume.
Kijana ndio alikuja nyumba.
Wale ambao wako na nyumba huwa tunawatangazia kwa baraza, kwa ofisi ya kwamba ukiwa na nyumba za kupangisha lazima uchukue orodha ya mtu ambaye anataka kuishi hapo. Wale ambao tunaishi nao si watu wazuri. Ujue kwamba huyu mtu ni nani, anaitwa nani, anatoka wapi.
Polisi wameanzisha uchunguzi huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika chumba cha wafu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Violet Auma, TV47.
Na shule za upili za umma nchini ziko kwenye hatari ya kufungwa mapema huku wakuu wa shule wakilalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha. Walimu hawa wanasema kuwa serikali imezorotesha shughuli kama anavyotuarifu Robert Gakure.
Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za upili nchini Kenya, Willy Kuria, amesema kuwa serikali inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 18 kwa mwaka huu pekee, hali ambayo imeathiri shughuli za kawaida za shule kutokana na ukosefu wa fedha.
When you combine term 1 and term 2 2025, the amount of capitation not disbursed is 18 billion 60 million 682,092 shillings.
Akizungumza na wanahabari, Kuria amesema kuwa licha ya muhula wa pili kuwa mrefu zaidi, shule zimekuwa zikipambana na gharama ya juu ya maisha ambayo imepanda na kusababisha bei ya bidhaa muhimu kuongezeka.
Schools across the country are grappling with the mounting challenges stemming from inadequate and delayed capitation disbursement. These financial constraints have severely impacted the smooth running of many institutions, with day schools bearing the brunt of the crisis.
Kuria ameeleza kuwa wauzaji wanaodai mabilioni ya pesa kutoka kwa shule sasa wanaingiwa na wasiwasi huku muhula ukielekea ukingoni na wanataka madeni yao kulipwa ila shule hazina fedha.
The insufficient funding hampers the delivery of essential services, disrupts learning programs, and strains the ability of schools to meet basic operational needs. And therefore, we want to say that addressing the issues surrounding capitation is both urgent and critical.
Aidha, katibu mkuu wa chama hiki amesema kuwa suala la kucheleweshwa kwa mgao wa fedha limekuwa likijitokeza kwa kimya kwa miaka kadhaa sasa, huku shule zikipewa fedha pungufu kuliko zinazohitajika.
Of the schools currently are on their knees, particularly the day schools that only wait for funds from the capitation. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is not enough funds in the school to meet and pay the suppliers.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kutoka Murang'a sasa tuelekee Nyandarua ambapo shughuli za usafiri katika barabara ya Charagita Boiman katika kaunti hiyo ya Nyandarua mapema leo zimelemazwa baada ya wakazi wa eneo la Oljororok kufunga barabara hiyo wakilalamikia hali mbovu. Mwaluse Meshak na taarifa hiyo kwa kina.
Kiumbali utadhani ni shamba la mpunga, ila hii ni barabara ya Charagita Boimani inayounganisha maeneo ya Oljororok na Dundori, kaunti ya Nyandarua. Wakazi hapa wamedai kuwa barabara hii imekuwa chambo cha kutafutia kura kwa kila uchaguzi mkuu nchini. Kwa saa kadhaa mapema siku ya Jumatatu, maafisa wa polisi na wakazi wa eneo hili la Charagita wamekuwa kwenye mchezo wa paka na panya kati yao na vikosi hivi vya usalama, wakiwa kwenye maandamano ya kulalamikia ubovu wa barabara hii.
Hii ni barabara na tukiandamana tunaambiwa tupigwe bunduki miguu. Hii ni barabara.
Hapa wakazi wananyoshea kidole cha lawama serikali wakidai kuwa ilizindua barabara hii kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita na hadi sasa haijakamilika. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wamedai kuwa viongozi ambao huchaguliwa sehemu hiyo wamekuwa wakifeli kutimiza ahadi yao ya kujenga barabara hii.
Juzi akiwa president amerudi tena hapa na akalaunch hiyo barabara, akasema hii barabara itawekwa lami. Wakati wa saa hii hadi saa hii hakuna kitu inaendelea. Sisi wakazi wa hapa Charagita tuko na hasira sana, kwa sababu tunaona kabisa kabisa tulidanganywa na hatutaendelea kudanganywa tena.
Kutopitika kwa barabara hii kumesababisha wakazi hapa kutafuta njia mbadala ya kupeleka mazao yao sokoni. Hata hivyo, wenyeji hao wameapa kuendelea na maandamano ili kuwashinikiza viongozi wao kuwajibika.
Kwa mheshimiwa wetu Mwangi Muchira amesema ya kwamba hadi tumemwandikia kwa social media tukamwambia kuja, hii barabara sio mzuri, na sasa wakati umefika, kama hatafanya kazi kulingana na venye alisema, wakati wake sasa umekwisha, na sisi hatutaki maneno mingi. Aache kutudanganya na atuambie ukweli, barabara inatengenezwa lini? Ni kesho ama ni kesho kutwa?
Mwaluse Meshak, TV47.
Kwa taarifa hiyo mtazamaji, sasa tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, whip up tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it.
Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indimuli
Time for us to take a look at the headlines this morning.
as he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe. From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths.
The president says he has cancelled. Then they say, Igwe, Igwe, Igwe.
Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation.
Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times.
The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m., only on TV47. Your morning, your nation, your voice.
Business opportunities are like buses. There's always another one coming. Richard Branson.
Karibu tena mtazamaji, ni zidi kukutaarifu. Unatazama taarifa zetu za Upeo wa TV47 mbashara kutoka chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Aliyekuwa waziri wa usalama nchini Fred Matiang'i sasa amesema hakadirii kufungua chama kipya kama ilivyotarajiwa katika juhudi za kuboresha uungwaji mkono katika muungano wa upinzani, huku akishikilia kuwa chama sio lengo kuu kwenye azma ya kisiasa. Matiang'i ambaye ni mmojawapo wa vinara wa muungano wa upinzani amemshutumu Rais William Ruto kwa kuwahadaa Wakenya kwa jina la Biblia wakati wa kampeni za mwaka 2022, huku akigeuza ahadi zake kuwa hewa baada ya kuchaguliwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Takriban miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, muungano wa upinzani bado unaning'inia kwenye utepe, pasi kufahamu ni nani atakayepeperusha bendera ya urais katika azma ya kumng'atua Rais William Ruto uongozini. Kwenye kikao na wanahabari wa runinga mmoja humu nchini hii leo asubuhi, Matiang'i amedokeza kuwa azma yake ni kusaka uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya wenye nia njema ya kubuni uongozi wenye mabadiliko tofauti na kubuni chama cha kisiasa.
Nchi yetu ya Kenya inasema sisi wote tusimame pamoja. Wakenya wamechoka na mambo ya kufurutana kwenda vikundi vikundi, as it were. Hiyo ni kitu ambayo tumekubaliana sisi wote.
Baadhi ya viongozi wa muungano huo wana vyama vya kisiasa wakiwemo Rigathi Gachagua wa DCP, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP-K na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper. Awali, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alidokeza kuwa muungano huo ulipania Matiang'i abuni chama chake kipya katika juhudi za kuboresha azima yake ya kupeperusha bendera ya urais sawa na kupokea nguvu za kisiasa kwenye muungano huo.
Tuko na shida kwa nchi, alafu watu wakubwa, viongozi ambao wamechaguliwa wanasema ni kabila moja.